Hili jambo lishakuwa zito kumbe. He? Nye. Hebu itaneni. Tafuta tupeane hizo habari wote wawili hapa, maana mimi na wewe wote wageni kwenye jarida hili. What is going on? Oh. Hilo kwanza. Yule msichana anaitwa Asha Zungu, they according to it. Na pia sijui video yake imetoka wapi na sio mimi. Please, kuweka hali ya hewa sawa tu. Sio mimi. Tatu ipi? Mimi na tatu mkono huu. Mimi na tatu mkono huu na nina jina la mwanangu. Guys, are you mad? Na tatu humu, na tatu kwenye makalio yangu yote yamejaa maua huko. Na matatu kwenye, hamjamuona hata Yesu kabeba msalaba hapo. Mnaenda kusema huyu mimi wapi? Are you okay? Kwa sababu tu mmeamua kujiaminisha Gigy Money ndo mchafu, Gigy Money this, Gigy Money that, Gigy nishindwe kwenye jina la Yesu. Tena ukome. Ah. Nyinyi mkaliwa kimya mtu akasikia. Ah. Kufanana ni dhambi. He? Kafanana na mimi mbona? Kwa mimi ndo ni Mungu. Mimi ndo nimewaumba. Nyinyi nimewaumba mimi muongee hivyo. Ha? Kafanana na mimi ndo nini? Kwa kama kafanana na mimi nijiue. He? Yangu bado haijapona. Why you traumatize me? Ah, we. Yule anaitwa Asha Zungu baby. Nimepata habari zake vizuri, sio mimi. Aka. Fanyeni research vizuri ya mambo yenu. Alafu anybody who's trying to do this to me, kwa sababu mnataka kuniharibia, hiyo video ishie kutoka muda na nikatumiwa. Nikamwambia udada fana, nikamwambia ah, that's not me. Ah, Asha Zungu, nikamwambia sasa mimi simjui and she's just maskini ya Mungu. Sijui hata ni nani. Mnamtraumatize pia. Yaani sijui, Mungu wangu. Unanitetea mimi kwenye nini? Yaani kwenye swala lipi? Unataka tu kufanya utetezi, utetezi gani? Usiotetea taifa. Si ukatetea taifa kama wewe mtetezi kweli wa haki. Unataka kunitetea nini mimi? Eti kwa hili Gigy hata kumtetea kazi. Wewe kazi wewe huna za kufanya mpaka kufanya utetezi. Si utetee familia yako. Maisha yako yanataka utetezi. Yanamtaka Mwokozi pia. Ukombolewe, ukombozi ndani yake. Ukanitetee. He? Unitetee kwa kitu ambacho sio kweli. Wewe stop that bullying. That's